Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC limezitaka shule na vyuo nchini kutoa elimu ya fedha na ujasiriamali kwa wanafunzi ili kuwajengea msingi wa kuweka akiba, lakini pia kujiamini watakapokuwa na uwezo wa kuanzisha miradi na kuisimamia. Katibu mtendaji wa baraza hilo Bi Beng'i Issa ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya benki ya NMB kusaini mkataba wa makubaliano na chama cha wanawake wamiliki wa shule na vyuo Tanzania TAWASCO yenye lengo la kuzijengea uwezo kupitia rasilimali fedha shule na vyuo hivyo. Amesema kizazi cha sasa kinahitaji elimu ya fedha na ujasiriamali katika hatua za mwanzo ili kuwajengea msingi watoto kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba pamoja na matumizi sahihi ya fedha. Lakini pia elimu ya ujasiriamali inamwandaa kijana kufikiria kujiajiri zaidi kuliko kuajiriwa.
Waweze kufahamu masuala ya ujasiriamali na ile dhana ya ujasiriamali. Maana sio lazima kila mtu awe mfanyabiashara, lakini ukishakuwa na dhana ya kijasiriamali, chochote utakachokifanya utakifanya kwa ubora wake. Kwa hivyo ndio maana ujasiriamali sasa hivi unafundishwa mashuleni, na nia ni kuongeza uthubutu kwa vijana wetu, kuondoa uoga, kuondoa kuwa na mtazamo chanya. Unajua, ukiwa na mtazamo hasi pia ni tayari ni principle ambayo inakufanya uweze kusiendelee. Kwa hiyo uwe na mtazamo chanya, usifikiri kwamba kutofanikiwa kwako ni mtu mwingine amesababisha.
Awali, kaimu afisa mtendaji mkuu wa NMB Juma Kimori alieleza kuwa chini ya makubaliano hayo, NMB itatoa mikopo ya riba nafuu isiyozidi asilimia 14 kwa taasisi hizo zitakazokuwa na mahitaji ya kuboresha mazingira ya elimu kama vile kujenga majengo, kununua vifaa vya shule na mahitaji mengine.
Lakini pia kwa muda mrefu sana kwenye hili soko, tuwe wa kweli, shule zinakuwa zinawekwa pembeni kwenye swala zima la mkopo. Natambua mlioko hapa wakurugenzi ni mashahidi. Ukienda kwenye benki, shule hatukopeshi. Sasa NMB inaanza kukopesha mashule.
Naye katibu wa TAWASCO Aisha Mzee ameishukuru benki ya NMB kwa uamuzi wa kuwaunga mkono kama wamiliki wa shule na vyuo, lakini pia kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwainua wanawake kiuchumi.
Hapo ukichukua mwenzake ni kulipa. Kwa hiyo nawaahidi mbele ya jopo hili la TAWOSCO kwamba chochote tutakachokifanya, tutakachokichukua, tutalipa kwa kufata taratibu zote.
Kuhakikisha kwamba pia watatupa TAWOSCO watatupa sisi nafasi, wanasema first right of refusal. Kama wana event, wana jambo lolote, watakuja kwanza kwetu kutuomba NMB tushiriki, na sisi hatutasita kushiriki, kwa sababu kama nilivyosema, tunaona sisi kwetu ni fursa kubwa kufanya kazi na TAWOSCO, ni heshima kubwa kwetu. Jingine ni pia kuona kwamba wale wafanyakazi wanaofanya kazi katika shule hizi, kwa sababu tutakuwa na akaunti za shule, kwa hiyo tutarahisisha au tutaenda kuwa na mfumo ambao ni mzuri zaidi kama ikiwa pia wafanyakazi watakuwa na akaunti pia na benki ya NMB.
Makubaliano hayo pia yanahusisha kutoa elimu ya kifedha kwa taasisi hizo pamoja na huduma ya bima. Janet Johnson, Mlimani TV, Elimu Kwanza.